Ndo zile pale.
Gari moja matatu ilikuwa inatoka sehemu za Majengo kuelekea Luanda. So ilipofika karibu na IBC hapa karibu na Kawash, ikawa lori moja ilikuwa inapanda. Ilipokuwa inapanda Nissan ika slow down. Ilipokuwa ime slow down, so kuna ka bump kadogo ambao Nissan iliweza kupiga mguu moja. Ilipopiga mguu moja ika lose control. Ilipo lose control ikabingirika. Ilipobingirika watu walikuwa ndani walipata kupata na majeraha injury, lakini hakuna mwenye alikufa. So gari za askari zilikuwa zinapita. Zilipokuwa zikipita tulipata kuokoa watu wanne, gari ya kwanza, alafu pia gari ingine watu watatu wakakimbizwa hospitali, akawa amepelekwa Kima Hospital, mwingine akapelekwa Emuhaya Hospital. So hiyo gari ilikuwa tu vizuri, lakini njia ndio ilikuwa njia nyembamba. Njia mahali hapo nyembamba ni njia mbaya sana ambayo inahatarisha hata maisha ya watu. Mtu akifika hapo anakuanga na wasiwasi sana. Madereva wengi hapo mahali wanaogopesha sana. So inastahili ya kwamba hapo mahali serikali yetu ya nchi ya Kenya ipate kujali hii barabara ya kutoka Ebusakami kuelekea Majengo.
Mimi naitwa Daktari Moses Mwenesi, msimamizi mkuu wa hospitali ya Emuhaya. Ninathibitisha kwamba kulikuwa na ajali ilifanyika kwa njia ya Luanda, ya Majengo kwenda Luanda. Hospitali ilipokea wagonjwa watano waliohusika katika ajali na wakaonekana na madaktari wetu. Kati ya hao watano, wawili walitibiwa wakaruhusiwa kwenda nyumbani, watatu walienda VCRH. Wako kwa hali mbaya, tulikuwa tunashuku kwamba wamevunjika miguu, kwa hivyo tunataka waende wapigwe x-ray na maybe washughulikiwe kwa njia zaidi, waangaliwe kwa njia.